Spika, nashukuru sana kwa nafasi, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana madaktari, wauguzi na wataalamu wote wa sekta ya afya kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuokoa maisha ya wananchi wetu. Lakini wapo tiba asili na tiba mbadala ambao na wenyewe wanafanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya wagonjwa wetu, nao tunawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri. Lakini bila kuwasahau viongozi wetu wa dini zote kwa maombi na kwa dua wanazozifanya kwa wagonjwa wetu, hatimaye mambo yanakuwa sawasawa. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengi waziri ameyazungumza, hasa haya mambo 10 ambayo ni mageuzi makubwa ndani ya miaka mitatu ya kusisimua, ambayo mimi napongeza Wizara ya Afya lakini na Mheshimiwa Rais kwa mageuzi hayo makubwa yaliyofanyika kwenye sekta. Sasa la pili, tumefanya mambo mengi mazuri. Kwa mfano, udhibiti na usimamizi wa vifaa tiba ukoje? Vifaa vyetu vinafanya kazi. Taarifa zinaonyesha kuwa 14% ya vifaa vyetu vyote, vifaa pamoja na mitambo tiba ambayo iko kwenye maeneo ya kutolea huduma haitoi huduma, imewekwa, imepakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo changamoto nyingi. Moja ni hili la usimamizi ambapo vifaa vya kitabibu vinaingizwa nchini bila kukaguliwa. Taarifa ya TMDA Post Market Surveillance Report ya mwaka 2022-2023 inadhihirisha wazi kwamba mashine na mitambo ya kitabibu inayoingia nchini 28% inaingia bila ukaguzi. Sasa kama mitambo inaingia, Mheshimiwa Spika, bila ukaguzi, na mitambo mingine ni hatari yenye mionzi, alafu wananchi wetu wanaenda kuhudumiwa kwenye mitambo ile ambayo haikukaguliwa, ambayo haikuthibitishwa ubora wake, nini tunategemea huduma katika pale? Moja, mgonjwa anaweza akatibiwa, anaweza akafanyiwa uchunguzi, akapatikana matokeo ya uchunguzi ambayo si ugonjwa ule aliougua, na akatibiwa matibabu yasiyostahili. Sasa 28% ya mitambo yetu inaingia bila kukaguliwa hapa nchini. Ni jambo ambalo limeruhusiwaje? TMDA wameruhusu vipi jambo hili? Waziri wa Afya ameruhusu vipi jambo hili kufanyika hapa nchini? Lakini pia vifaa vya kitabibu hivi vimekuwa vikioperate bila mwongozo. 61.3% inaonekana mitambo yetu hii inapoenda kule kwenye matumizi inafanya kazi bila kufuata mwongozo, zile COPs. Matokeo yake mitambo hii inaharibika mara kwa mara, mitambo hii haifanyi kazi mara kwa mara na kuleta ufanisi. Lakini lingine ni utunzaji usioridhisha wa vifaa hivi vifaa na mitambo hivi vifaa na mitambo ya tiba ambapo utunzaji wake sio mzuri. 72% ya vifaa katika maeneo yetu havifanyiwi matengenezo kwa wakati na matokeo yake haiwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, hizi changamoto hizi tumenunua vifaa na mitambo ya tiba kwa fedha nyingi za Watanzania ili ziweze kutoa huduma, lakini matokeo yake hazisimamii kikamilifu. Matokeo yake badala ya kwenda kutatua matatizo ya afya tuliyo nayo yanaenda kutengeneza matatizo mengine ya kiafya. Sasa jambo hili linaruhusiwaje kutokea? Lakini la pili ni upatikanaji wa dawa na huduma za afya. Taarifa na tumeelezwa hapa, MSD imeshindwa kumiti oda zake kwa 24%. Average ya MSD imeshindwa kumiti oda zake kwa 24%, na sababu kubwa ni deni la serikali ambalo limefikia bilioni 366. Lakini pia NHIF imeshindwa kulipa commitments za wateja wake kutokana na deni kubwa ambalo inayoidai serikali la bilioni 208. Matokeo yake wahudumiwaji wanaopata huduma kupitia huduma ya NHIF wanaenda kwenye huduma hizo hawapati matibabu kwa sababu NHIF ameshindwa kuwalipa wateja wake. Mimi nimeshakatwa pesa miaka 5, serikali imeenda kukopa hela, mnaenda kuzitumia kwa shughuli zenu, mimi naenda kukosa huduma. Wananchi wetu wanahangaika sana, watumishi wetu wanahangaika sana. Na jambo la serikali kulipa haya madeni ya NHIF tumesema muda mrefu, Mheshimiwa Naibu Spika, tuseme kwa lugha gani sasa ili haya mambo yatekelezwe? Mheshimiwa Spika, nadhani kwamba leo tuonyeshe mfano, tusipitishe hii bajeti ya huyu waziri wa fedha, huyu waziri wa afya, ili kwamba bajeti, ili fedha zilizoomba za MSD bilioni 562 na deni la NHIF la bilioni 208 lilipwe na serikali. Na zaidi ya hapo tusikubali hii bajeti ikapita, kwa sababu tutakuwa hatutendi haki kwa wananchi, kwa sababu hawezi kupata huduma ya afya na badala yake itakuwa ni kuzungushwa tu.
Mheshimiwa Spika, niseme, Naibu Spika, niseme hili la kufutwa kwa taasisi ya chakula lishe. Taasisi hii, tangazo la waziri Profesa Kitila Mkumbo la kufuta taasisi 4 na kuunganisha taasisi 16. Tulishakubaliana hapa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kwanza tangazo hilo ni batili na liko kinyume cha sheria. Na taasisi kama hii ya lishe sasa hivi imekosa commitment kutoka kwa wadau. Tulikuwa tunapata bilioni 8 kila mwaka kwa ajili ya mambo ya lishe, hatutazipata hizi fedha kwa tangazo la Profesa Mkumbo kwa sababu wale wameshaona kwamba nyinyi hamko serious, kwa hiyo fedha zao hawajaweka mwaka huu. Ili kuondoa migogoro na mipango ya serikali, Waziri Mkuu atoe tamko hapa bungeni ya kufuta hayo maamuzi ya Profesa Mkumbo mpaka pale serikali itakapokuwa imekubaliana na sisi bunge tutakapokuwa tumekubali kuondoa kukubaliana kwa pamoja nini kifutwe na nini kiunganishwe. La mwisho Mheshimiwa Spika, serikali na kamati wanakiri kwamba huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi zilikuwa zikifanyika nchini hapa bila sheria. Wamekiri hivyo, kamati imekiri hivyo na waziri amekiri hivyo. Sasa wamesema sheria zitungwe, zisitungwe sheria za kuruhusu kuongeza makalio na matiti kwa sababu zile haziruhusiwi kwa mujibu wa sera yetu ya mwaka 2007. Kwa hiyo usije ukatumika huu chochoro wa kusema kwamba sasa tunatunga sheria. Mimi kwanza sikuwa na tatizo na zile huduma za kibingwa na za kibingwa na ubingwa bobezi, zile ambazo zinaruhusiwa kwa mujibu wa sera za nchi. Sina tatizo nazo hata zilipo operate bila kuwa na sheria, bila kuwa na mwongozo, bila kuwa na kanuni. Kwa mfano mtu anabadilishiwa figo, mtu anabadilishiwa anafanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo, mtu anabadilishiwa kiungo kingine chochote, ini na mambo mengine. Sikuwa na tatizo hata bila sheria. Lakini mambo haya ya kuongeza, na imetumika hapa lugha ya kuongeza makalio na matiti. Mheshimiwa Spika, tusiruhusu nchi yetu kuingia kwenye matatizo makubwa.
Asante Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, jiandae Mheshimiwa Hawa, jiandae Mheshimiwa Festo.
Asante sana Mheshimiwa.